Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Happy Msale. Leo tutakuwa tunaongelea mambo matano ambayo tunajifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon, kimeandikwa na George Clason. Karibuni. Hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon nilikisoma nadhani miaka 5 au 6 iliyopita, na nadhani ndio kitabu kizuri ambacho nimewahi kukisoma kuhusu personal finance, kuhusu fedha. Yaani kama hujawahi kukisoma na kushauri kabisa ukisoma. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaongelea mambo matano kuhusu fedha ambayo nimejifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon. Karibuni. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon ni kwamba anza kujilipa kwanza. Ukipokea hela yoyote, labda tuseme mshahara au fedha, anza kujilipa kwanza. 10% ya chochote unachokipata ni cha kwako wewe cha kuweka. Kwa hiyo anatushauri kwamba uanze kuongeza mfuko wako wa akiba yako, kwamba unaweka angalau 10%. Na mtu mwingine anaweza akasema labda mimi sina hela au napokea hela kidogo sana, lakini anasema hela yote unayopokea 10% huwa unaiweka ili ianze kujaza huu mfuko wako wa akiba. Kwa hiyo hauwezi usio unasema kwamba labda mimi sipokee hela nyingi sana, mimi nikianza kupokea hela nyingi ndo nitaanza kuweka. Hapana, kama huwezi kuweka kwenye kile kidogo ulichonacho, hata ukiwa na kikubwa bado hautakuwa unaweza bado utakuwa hauwezi kuweka hiyo 10%. Kwa hiyo natushauri kwamba tu tunaweka 10% na hela inavyozidi kuongezeka, labda tuseme kama ni mshahara, labda unazidi kuongezeka na unavyozidi kuongezeka na maisha ya 10% nayo itazidi kuongezeka. Lakini pia unavyoweka ya 10%, hii asilimia nyingine 90 ndio ya kutumia. Lakini kama unaona kama hii 90% labda naitumia, labda siitumii yote, unaweza kuongeza hichi kiwango, lakini kiwango cha chini zaidi cha kuweka ni 10%. Na George Clason anasema kwamba watu matajiri huwa wanaanza kwa kujilipa kwanza. Watu kama maskini unakuta anatumia kwanza, afu anasema kwamba kitakachobaki ndo nitakiweka akiba. Kwa hiyo anasema kwamba tujilipe kwanza, alafu ndo tunaanza kutumia hela kwenye haya matumizi yetu mengine. Jambo la pili ambalo George Clason anaongelea kwenye hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon na anaongelea kuhusu matumizi yetu. Anatufundisha kwamba tujifunze kubana matumizi. Anasema kwamba we should live below our means. Kwamba wewe labda kwa mfano una labda, tuseme labda kwa mfano ni mshahara wako ni shilingi fulani, tujifunze kuishi chini ya hicho kiwango ambacho tunapokea. Na anasema kwamba vile vitu ambavyo tunahisi kwamba ni vya lazima sana, hata kama hela yetu inavyozidi kuongezeka na venyewe vinazidi kuongezeka. Anasema kwamba labda tuseme labda unadhani kwamba hichi kitu ni cha muhimu sana, hata hela inavyozidi kuongezeka na chenyewe nacho kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo anatufundisha kwamba either tujifunze kwamba tusitumie sana, kwa hiyo tubane matumizi, na matumizi yetu ukumbuke kwamba alishasema yawe kwenye hii 90% tu ya ambacho tunakipokea. Kwa hiyo anasema kwamba tujifunze kwamba matumizi yetu yawe kwenye hichi kiwango au chini zaidi, au tufanye kadri tunavyoweza ili tuweze tukaongeza kipato chetu. Kwa sababu anasema kwamba watu wengi sana unakuta wanaishi juu ya kipato chao, labda tu kwa sababu ya fashion au nini, lakini anasema kwamba tujifunze kadri ya tunavyoweza tuishi chini ya kipato chetu. Na pia George anasema kwamba tujifunze kwamba kama kipato chetu kinavyozidi kuongezeka na sisi matumizi yetu yasiendelee kuongezeka kwa uwigo huo huo ambacho kipato kinaongezeka. Anatufundisha kwamba tujifunze kadri tunavyoweza matumizi yetu tu tunabana. Ndio unaweza kukuta labda kipato chako kimeongezeka labda kwa 50%, basi na matumizi yako yasiongezeke kwa hiyo 50%, labda ongezeke tu labda kwa 30%. Hii nyingine ambayo imeongezeka unaweza ukaamua kwamba unaweka akiba ili ule mfuko wako wa akiba unazidi kuwa mkubwa na mkubwa zaidi. Jambo la tatu ambalo George anatufundisha ni kwamba anasema kwamba hela yetu tufanyie kazi. Yeye anasema kwamba ndio ulikuwa na akiba yako na akiba yako inazidi kuongezeka, labda kwenye 10% unaweka benki. Anasema kwamba watu matajiri hawatajiriki kwa ajili ya hela tu ambayo inakuwa benki au unayoweka tu haikupi faida yote. Ukishaanza kuiweka hii hela uanze kutafuta namna ambayo inaweza ikaongezeka zaidi kwa hela yako inakufanyia kazi. Uanze kutafuta njia mbalimbali ambayo unaweza ukawekeza ili hela yako iweze ikaanza kukutumikia, yani ikaendelee kuongezeka na kuongezeka zaidi. Usiweke tu sehemu ambayo uwekezi na ipate faida yote, hapana. Kuna vitu vya anaongelea kwamba muda. Kama una hela yako ukiweka ukiwa umewekeza, baada ya muda utakuta inazidi kuongezeka. Na kuna kitu kinaitwa compound interest, kwamba ile hela yako inazaa na ile faida pamoja na ile iliyoanzia ile principal, ukiendelea kuweka na kuiwekeza inazidi kuongezeka maradufu. Kwa hiyo anasema kwamba hela zetu zitufanyie kazi. Ndio umeshaweka akiba, lakini usiache tu akiba ambayo uwekeze.
Uweze kutafuta namna mbadala ambazo utaweka hela yako ili iweze ikakuzalia hela nyingi zaidi. Jambo la nne ambalo George Clason anatufundisha ni kwamba tulinde hela yetu ili isipate hasara. Anasema kwamba unakuta kuna hizi njia zingine za kuwekeza ambao unaona ni nzuri sana, yani kwamba hela yako inaweza kuongezeka. Yani anasema kwamba tujitahidi kadri ya tunavyoweza kwamba tusome huo uelekezaji ambao tunasikia labda, ili hela yetu isije ikapata hasara. Au unaweza ukaomba ushauri labda kutoka kwa watu ambao wameshafanya hiyo kazi au wameshawekeza na unajua kwamba watu ni wamebobea kwenye hiyo njia ya kuwekeza. Unaomba kwanza ushauri kwa sababu hutaki kuweka hela yako alafu ghafla baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa imeshapotea. Hamna vitu vya haraka sana. Kwa hiyo ukisikia kama uwekezaji ambao ni wa haraka sana, uwe makini kwanza, usome, ufuatilie, uombe ushauri ili ile hela yako ambayo umeiweka kwa uchungu sana, ulikuwa unaiweka kama akiba isije ikapotea. Kwa hiyo wanasema kwamba tuombe ushauri, tutafute watu ambao wanauelewa zaidi kuhusu hiyo njia ya uwekezaji ili tusiwe tukapoteza. Au kuna vitu vingine kama unavyoweza kuweka hela yako isipate hasara, unaweza ukachukua labda insurance au vitu vingine vingi, lakini anasema kwamba tuwe makini sana, usije ukakuta kwamba umeweka hela yako kwa akiba kwa uchungu, umejinyima, haujatumia, alafu ghafla umesikia tu kitu ambacho kilikuwa labda kizuri sana, wewe mwenyewe unaona kama ni kizuri sana kwa kweli, lakini ukaweka hela yako alafu ghafla ikapotea. Kwa hiyo tutaumia sana. Anasema kwamba tuweze kuhakikisha kwamba hii hela ambayo tunavyowekeza isije ikapata hasara. Tuombe ushauri, tusome, tuombe ushauri kutoka watu waliobobea ili hela tunavyowekeza isipate hasara. Jambo la mwisho ambalo George Clason anatufundisha ni kwamba tuongeze uwezo wetu wa kupata zaidi. Yeye anasema kwamba we should increase our ability to earn more. Unaweza kufanya hivyo kwa kwenda shule au kuchukua kozi mbalimbali. Inategemea tu sekta yako ni ipi na ukifanya vipi utaweza kupata zaidi. Labda kwa mfano wewe ni lawyer, unaweza ukaamua labda naenda law school ili ukifanya hivyo unaweza ukapata, unaweza ukakuta kwamba kipato chako kitaongezeka. Au labda wewe ni fundi, unaweza ukachukua kozi mbalimbali ili uweze kuongeza ujuzi wako katika kile ambacho unakijua ili uweze kupata zaidi. Au labda kwa mfano unatengeneza keki. Usibaki tu hapo unajua tu namna moja ya kutengeneza keki. Labda unaweza ukaongeza, labda ukachukua kozi, kuna zingine YouTube, sio lazima uende shule, kuna kozi YouTube, unaweza ukajifunza vitu mbalimbali ili ile uwezo wako wa kufanya kile kitu ambacho ili ule uwezo wako uongezeke, na baada ya hapo utakuwa unaweza ukapata kipato kikubwa zaidi. Kwa nasema kwamba tujaribu kadri tunavyoweza tuongeze uwezo wetu ili tuweze kupata zaidi. Haya ndio yote kwa leo. Je, umesha kusoma hichi kitabu cha George Clason cha The Richest Man in Babylon? Na kama umekisoma ulijifunza nini? Au labda umesha kusoma vitabu vingine kuhusu vya fedha, kuwekezaji, unaweza ukaviacha hapo kwenye comments na mimi nitavisoma. Kama umependa hii video tafadhali like, kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.